Uko kwenye hali nzuri ya kiafya na kihisia, jasho linakutoka. Kati tulisema hata Simba Sports asipochukua kombe basi wewe ni furaha kwako.
Of course nimeumia na matokeo, lakini niliyajua haya yatakuja kutokea kwa sababu ya quality. Dar es Salaam Young Africans wana quality kubwa, na ukiangalia jinsi ambavyo wamecheza compact kuanzia kipindi cha kwanza, ilikuwa ni wao wenyewe kufanya maamuzi ya kumaliza huu mchezo kipindi cha kwanza, kwa sababu walitengeneza nafasi nyingi, walishindwa kuziconvert kuwa magoli. Lakini yote kwa yote dakika 90 zimekwisha. Mimi kwanza nawapongeza wachezaji wangu wa Simba Sports Club kwa sababu hiki ambacho leo wamekitoa kwa asilimia kubwa, toka kila mtu alikuwa anafahamu kwamba timu inakwenda kutengenezwa, na mimi kama Sam Simba nilijitengeneza mwenyewe kisaikolojia kwamba siwapi nafasi kubwa sana Simba Sports Club kwenda kutangazwa kuwa mabingwa. Niliwatoa kabisa kwenye engo ya ubingwa, lakini matokeo kama haya yameniumia mimi kama shabiki wa Simba. Naamini next season tutakwenda kujipanga vizuri na kufanya vizuri kama nilivyoahidi kwamba Simba naanza kuwadai 25, 26 ubingwa, lakini sio 24, 25.
Mwezi wa tatu tarehe 8 baada ya dabi kuahirishwa, ulitoka wazi na kusema sawa kwenu kwa sababu timu yako haikuwa tayari. Je, leo bado haikuwa tayari?
Of course Simba bado walikuwa hawako tayari katika hii mechi, kwa sababu ukiangalia the scenario ambazo zilikuwa zinaendelea na pia kutotoa tamko, ukiangalia kabisa hata wachezaji walikuwa hawako tayari kwenda kupambana katika mechi ya leo. Ukiangalia hata fitness mchezaji mmoja mmoja, jinsi ambavyo rotation ambayo imefanyika, ni ukiangalia kikosi ambacho kimekwenda kucheza mashindano ya kombe la shirikisho tofauti kabisa na performance ambayo Simba leo wamecheza. Lakini yote kwa yote mimi naamini kabisa hiki ndio hasa tulichopanga kukipata, na mimi kama Sam Simba toka mwanzo wa ligi niliongea kwamba Simba sitegemei kwamba Simba wataenda kuchukua kikombe cha aina yoyote, na hii leo kauli yangu leo imethibitika na watu naamini sasa, naomba waamini kwamba mpira sio maneno, mpira lazima ufuate procedure, mpira lazima uangalie kuna taratibu za mpira zinachezwa. Mtu anaweza kanaamini kwamba Simba kwa nini ameongea mapema kitu kama hiki na kimekwenda kutokea, sababu mimi nahitaji watu waniheshimu pia, kwa sababu mimi ni muumini kwanza kuheshimu mpinzani na pia naheshimu sana mpira. Yote kwa yote, kwanza nawapongeza sana Simba Sports Club kwa hapo alipofikia. Sikutegemea kama Simba wanaweza kutengeneza bato kubwa na Yanga ambaye ndio contender mkubwa ambaye tulikuwa tunamtegemea katika msimu huu, kwa sababu nikisema hivyo nina ushahidi wa matukio, kwa sababu Yanga ni mzuri ndani ya miaka mitatu mfululizo. Kwa hiyo ni minne tunajumlisha pamoja na huu. Kwa hiyo mimi niliamini kwamba kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kimekaa pamoja zaidi ya miaka minne mitano. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba Yanga leo hii wamedhihirisha kwamba wao ni bora kwenye vilabu vyote 16 ndani ya Tanzania.
Ni wazi sasa kusema nyie mna wachezaji wazuri, sio quality player.
Hapana, mimi naamini maingizo ya wachezaji wengi ndani ya Simba Sports Club ilikuwa ni sababu kubwa ya kwenda kufanya haya. Mimi naamini hakuna mchezaji mbaya ndani ya Simba Sports Club. Inahitajika tuwape muda wachezaji wetu ili waje wafanye vizuri zaidi kwenye msimu unaokuja. Mimi naamini mashabiki pamoja na viongozi tuwe kitu kimoja, na pia mashabiki wajaribu kunisikiliza mimi ninachoongea kama Sam Simba. Wasiwe na matarajio makubwa sana hata kwenye malengo yao ya kimaisha. Waweke malengo ya chini, yakija ya juu it's okay, inakuwa ni kama vile ni bonus. Kwa hiyo ukijiwekea malengo ya juu zaidi, ukija kukosa unaweza ukasikitika zaidi, au unaweza ukaamua hata kujiua. Kwa hiyo mimi kama Sam Simba, kwangu mimi leo nipo comfortable kabisa, nimepokea matokeo nikiwa, kwa sababu nimeamini yatakuja kutokea mwisho wa msimu.
Mmefungwa dabi 5 mfululizo, ni sawa sasa kusema kuiga kwa Young Africans sio dhambi, mjifunze kwao.
Mimi naamini kabisa kwenye Simba na Yanga ukiongelea kitu kama hicho, kuna baadhi ya mashabiki watakuja kuwataki kwa lugha mbaya, lakini mimi naamini kitu ambacho ndani ya Dar es Salaam Young Africans kuna vitu vingi sana vya kuiga, hasa nikiangalia kwenye management. Kwenye management wao wametulia, wamefanya rotation ya makocha zaidi ya watatu pamoja na sintofahamu za hapa na pale, lakini Yanga haija struggle, walisimama katika performance yao ile ile. Hadi kadhalika ndio hiki unachokiona matunda yao. Sababu kubwa hasa ni nini? Walikuwa wana wachezaji wa aina moja ambao wote walikuwa ndani ya ligi yetu, na wote ukiangalia katika misimu yote mitatu wapo. Ongezeko la wachezaji ni wachache sana ambao walikuwa hawajaungana na Yanga katika msimu yote mitatu, na wote ambao wameungana na Yanga walikuwa wana uzoefu ndani ya ligi yetu. Namzungumzia mtu kama Prince Dube, Clatous Chota Chama, Israel Patrick Mwenda, si ndivyo, Duke Abuya, ni wachezaji ambao kwenye ardhi ya Mama Samia wana uzoefu wa kujua ubovu wa viwanja, mbinu ambazo zinatumika kwenye dabi, vitu obvious ambavyo vinaweza kukuharibu wewe kuingia kwenye changamoto ya mashabiki, kwa sababu wachezaji wengi wa kibongo au labda wa nje wanaoingia hapa, mashabiki wakiwapiga pressure wanaharibu kucheza kile kitu ambacho wao kwani kushika kile kitu ambacho wamepewa na mwalimu kinaharibu structure nzima ya performance yake.
Pacome Peodoh Zouzoua anastahili kuwa MVP, ni miongoni mwa mtu ambaye amechukua tuzo za mchezaji bora wa mechi mara nyingi zaidi.
Ya, mimi naamini kabisa hilo nilishawahi kuliongea kutoka kwenye press ambazo nimeshazifanya kwamba MVP wangu wa 24 25 ni Pacome Zouzoua. No comments, no discussion yoyote katika hilo. Mimi naamini, kwa sababu mimi ni mtu wa mpira. Siwezi kwamba kusema kwamba leo nampa MVP Pacome Zouzoua kwa sababu ya kuamka usingizini hapa kwa kile kitu alichokifanya. Ana tuzo 7 za man of the match, mchezaji bora. Leo hii ni ya 8 anataka kukichukua. Kwa hiyo mimi naamini kabisa amestahili, amestahili, amestahili kuwa MVP wa NBC Premier League mwaka wa 24 25.
Simba leo wamecheza kiwango chao, lakini watu wengi wanazungumza labda kutokuwa mashabiki wengi uwanjani imesababisha labda timu kuwa down, kucheza kwa morali ya mashabiki, kutokuwa na wachezaji wa 12 uwanjani. Kwa hiyo umeonaje performance ya Simba leo? Kuna viashiria mashabiki kwamba kuweza kufanya matokeo kwa hivi?
Mimi naamini kwamba ilikuwa sio sababu. Sababu mchezaji yeye inategemea na yeye alivyojiandaa jinsi kwenda kupambana pale uwanjani. Ukizingatia management imechelewa kwenda kutoa sauti ya kauli moja kwamba tunakwenda kucheza. Wao walikuwa na mind game. Mind game athara zake ndo hizi. Inahitajika timu wenyewe pia uwatengeneze mentality wachezaji kwamba tunakwenda kucheza, tunakwenda kucheza. Na kuna mambo mengi hapo ndani ya uongozi ambayo yalikuwa yanaendelea.
Mfano lipi sasa?
Ya mfano ni kuhusu kwamba mwekezaji baada ya ile pesa kutoka CAF, yeye alikuwa nayo hataki kuitoa. Kwa hiyo ina maana wachezaji pia unaweza kukuta ni morali walikuwa nao wamekufa nguvu. Ile B moja ambayo wameipata katika fainali ya kombe la CAF la shirikisho, yeye bosi alikuwa amekaa nayo. Mwisho wa siku alikuwa anashindwa kuikabidhi sehemu kwa sababu ya hii scenario ambayo imetokea ya hizi game leo hii na Mangungu kwenda Chamwino, ilikuwa kama kasusiwa timu. Lakini yote yamekwisha. Mimi nawapongeza management kwa hayo yote ambayo yametokea, yameisha. Tuanze msimu ujao. Mimi naamini wachezaji wangu wote wa Simba wapo vizuri na msimu unaokuja watakuwa vizuri sana katika kutetea ubingwa.
Sam, kipindi msimu unaanza ulisema kwamba huwaoni kama Simba wakichukua ubingwa, lakini kipi ambacho kilikuwa kinakupa matumaini kwa Young Africans hii ambayo imeonekana ina downs nyingi msimu huu? Ukiangalia pia michuano ya kimataifa wametokea hatua ya makundi mapema kabisa.
Ya mimi nilikuwa nimetengeneza imani ya Dar es Salaam Africans kwa sababu ndo bingwa mtetezi. Bingwa mtetezi lazima umpe nafasi kubwa kwenda kutetea ubingwa wake. Hilo ni moja. Pili, Simba wamefanya transition kubwa sana ya kikosi. Toka ipo Misri pre-season nilikata tamaa kabisa kusema kwamba moja kwa moja Simba nakwenda kuwapa ubingwa. Hicho kitu ambacho nimewapa Yanga ubingwa mapema kwa sababu ya ile chemistry ambayo wako nayo, umoja, timu ipo compact kwa wachezaji wote. Ukiangalia msimu wa kwanza ambao wameanza na Nabi na Gamondi mpaka anakuja Lamovic, anakuja huyu Milud. Ukiangalia Yanga pamoja na kuingia matatizo hapa na pale, walisimama muhimili mmoja kupambana, hakikisha kwamba Yanga wanafikia malengo yao. Yote kwa yote, mimi naamini Yanga wamefanikiwa pakubwa. Hata ukiangalia numbers, leo wamefunga goli mbili. Goli mbili katika 81, goli ambalo ukijumlisha na 81 ambayo nyuma wamefunga ina maana ni 83, pointi 80. Kwa hiyo wameenda kuzidi malengo ambayo yale walikuwa mwaka jana wameyafikia. Kwa hiyo wameenda ku maintain kiwango na kuzidi kuwa zaidi ya kile ambacho wamekipata mwaka jana. Kwa hiyo ukiangalia ni timu ambayo ni bora kuzidi kiwango cha mwaka jana kwa numbers. Kwa mimi kama Sam Simba nawapongeza Dar es Salaam Young Africans wapinzani wangu pamoja na management kwa kuweza kuhimili vishindo hii kwenda kupata bato la hali ya juu pamoja na Simba Sports Club. Mimi naamini hivi ni vilabu bora katika nchi yetu ambavyo kwenye pitch vinaonesha bato ya aina yake, na kila mtu anaamini kwamba kweli hii ni dabi ya 4 katika bara la Afrika.
Sam Simba, wapo watu wanasema wachezaji wenu wamekuwa wachezaji wachanga, si wachezaji wa mechi kubwa. Ili unaliunga mkono, ni hoja ya msingi
Of course mimi naweza nikaamini kwa sababu ndo wadogo. Naamini kauli ya Fadlu Davids, alikiri akasema huyu Jean Charles Ahoua msimfananishe na mchezaji yoyote ambaye ametoka Simba kwenda sehemu yoyote, na maana alikuwa na compare na Chama. Uwezo wa Jean Charles Ahoua bado ni mdogo, rekodi yake bado ni changa. Juzi alipopiga hat-trick mechi na Pamba Jiji, ilikuwa ni mechi yake ya kwanza kupiga hat-trick, na haya mashindano ya shirikisho aliocheza ni mara yake ya kwanza. Kwa hiyo mimi naamini udogo na uchanga wa baadhi ya wachezaji ambao wamecheza Simba ndiyo imesababisha kuwa labda na kutokuwa na consistency nzuri ndani ya Simba Sports Club, lakini mimi naamini tuendelee kuwaamini kwa msimu unaokuja watafanya vizuri sana, mimi naamini hilo.
Ukiangalia sana deserve kuwa beki bora wa msimu kwa mechi zimemalizika leo rasmi.
Mimi bila kupepesa macho, Dickson Job ni mchezaji wangu, ni defender wangu bora kwa mashindano ya NBC 24 25.
Yanga anabahatisha kuifunga Simba mara tano.
Yanga?
Anabahatisha kuifunga Simba mara tano.
kuifunga Simba mara.
Hapana, mimi mtu atakayekuja na hiyo hoja ya kusema Yanga anabahatisha kumfunga Yanga anabahatisha kumfunga Simba, ina maana hoja yake itakuwa haina mashiko, kwa sababu tumeona quality ya mchezaji mmoja mmoja inakwenda kuamua dakika 90. Sio leo tumefungwa kuanzia goli 5, tukafungwa goli 2, tumefungwa goli 1, tumekuja kufungwa tena goli 1 na tumekuja kufungwa na goli 2. Yote ukiangalia tumezidiwa performance ya mchezaji mmoja mmoja. Hiyo quality ndio inakwenda kutuangusha sisi Simba Sports Club. Ni lazima tufahamu kama tunaamua kwenda sokoni, tuende sokoni kutafuta wachezaji key players wa kwenda kutupa matokeo, sio kwenye dabi tu, hata kwenye mashindano ya kimataifa pia tukafanya vizuri zaidi.
Nyakati ambazo mnafungwa kwenye hizi dabi tano mfululizo, ukitizama nyuma kwenye historia yenu, kwenye hizi mechi tano mnafungwa dhidi ya Yanga, mna wachezaji wengi ambao wamecheza toka dabi ya kwanza mnafungwa mpaka kufikia leo tano, ikiwemo Shomari Kapombe na Mohamed Hussein. Wapo wanaosema kwamba muda wao umeisha, waletwe watu wengine, ni sawa?
Hapana, mimi naamini performance ya wachezaji ni nzuri sana, ila wanahitajika mtu aje wafanye ije comeback ya mtu ambaye kwamba wawe na level zaidi au wawe level moja, ili mmoja anapokuwa yuko tofauti na kiwango, basi anakwenda kufanyia place mtu mwingine ili timu yetu iweze kusonga mbele, sio tupige hatua mbili tunarudi tatu nyuma. Hicho kitu kwangu hakitakiwi. Ukubwa wa kikosi ni kuwa na wachezaji ambao wanalingana quality. Akitoka huyu anaingia huyu, anakuofa kitu ambacho ni sawa. Ametoka Maxi Mpia Nzengeli, ameingia Clatous Chota Chama. Tumeona kitu ambacho ni bora zaidi ya kile ambacho tumekiona kipindi cha kwanza. Asante.